الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الألباني رحمه الله: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وموضعها وصيغها. قال رحمه الله: وكان صلى الله عليه وسلم يصلي على نفسه في التشهد الأول وغيره. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombea nafsi yake katika tashahudi ya kwanza, wa ghairihi, na ile nyingine, yani ya mwisho. Wasanna liummatihi, wasanna dhalika liummatihi, na akawekea hilo umati wake, haithu amarahum bisalati alayhi ba'da salami alayhi wa 'allamahum anwa'an min siyaghi salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipoamrisha kumsalia baada ya kumwombea salam, akawafundisha anwa'an, sampuli nyingi za salatu ala nabii, min siyaghi salati alayhi, katika matamshi ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alula min hadhihi siyagh: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. هنا يقول الشيخ بازمول: اللهم صل على محمد. قال: علق المصنف على هذا الموضع في صفة الصلاة بقوله: أولى ما قيل في معنى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم قول أبي العالية، قال: صلاة الله على نبيه ثناؤه عليه وتعظيمه. Maana aula yaliyosemwa katika maana ya salatu ala nabii ni maneno ya Abil Aliya aliposema salatullahi ala nabiyihi thanauhu alayhi wa ta'dhimuhu, kumsifu Allah anamsifu mtume wake na kumwadhimisha. Wa salatu almalaikati wa ghairihim alayhi talabu dhalika lahu min Allahi ta'ala, ni kulitaka hilo kutokana na Allah mtukufu. Walmuradu talabu ziyada la talabu asli salah. ذكره الحافظ في الفتح ورد القول المشهور أن صلاة الرب الرحمة، وفصل ذلك ابن القيم في جلاء الأفهام بما لا مزيد عليه فراجعه. إذن اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته، ina maana kwamba e Mola wa haki msifu na umuadhimishe Muhammad. لأن صلاة الله على النبي صلى الله عليه وسلم ثناؤه عليه وتعظيمه، وصلاة الملائكة وغيرهم عليه طلب ذلك له من الله تعالى. Fahamu, sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsifu na amuadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa barik ala Muhammad, يقول هنا علق المصنف هنا في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بقوله من البركة، وبارك على محمد من البركة، وهي النماء والزيادة والتبريك الدعاء بذلك. التبريك الدعاء بذلك ni kumuomba Allah amzidishie Mtume sallallahu alaihi wasallam baraka.
Fahadha duaun yatadhammanu i'ta'ahu sallallahu alaihi wasallam min alkhairi ma a'tahu li ali Ibrahim. Dua hii inakusanya kumpa Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi zile alizowapa hao ali Ibrahim, wa idamatihi wa thubutihi lahu wa mudhaafatihi lahu wa ziyadatihi, kumzidishia hiyo khairi kama aliyowapa ali Ibrahim. Wabarik ala Muhammadin wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa akiombea mwenyewe nafsi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. As-sighatu athaniya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. هذه الصيغة الثانية من صيغ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصيغة الثالثة: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذه الصيغة الثالثة. الصيغة الرابعة: اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الصيغة الخامسة: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الصيغة السادسة: اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصيغة السابعة: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. فهمتم؟ إذن هذه الصيغ matamshi haya saba yako mbali mbali, hayakufanana. Mara nyingine yanafanana katika kalimati, lakini ni tofauti haya. Walinsanu, mtu akiwa katika sala atakiwa abadilishe badilishe kama hizi adiyatul istiftah, wakadhalika hadhihi siyaq. Mara nyingine amsalia mtume kwa sighati alula, mara nyingine bisighati thania, wa hakadha. Fahimtum hadha? Na hadhi siyaq hizi hadhi matamshi haya yote hayana sayyidina, Yote haya saba hakuna sayyidina hapa, hakuna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hata moja ya mtume hakusema hiyo sayyidina.
Wameongezea hawa tu masufi ndio wanaongezea sayyidina, lakini Mtume hakusema hivyo kwamba iseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume anasema idha haddathtukum hadithan fala tazidunna alayya, nikuzungumzieni hadithi msinizidishie katika hadithi zangu. Kwa hiyo hadhi ziada la yambaghi, haitakikani kuzidisha katika matamshi haya sayyidina. Qala Sheikh rahimahullah, fawaidu muhimma fi salati ala nabiyil umma, hizi ni faida muhimu katika kumsalia nabii wa umma. Alfaidatu alula min almalhudhi anna akthara hadhihi alanwa'i min siyaghi salati alayhi sallallahu alayhi wasallam laysa fiha dhikru Ibrahima nafsihi mustaqillan an alihi. Ni katika jambo linaloonekana kwamba sampuli hizi zote za matamshi ya kumsalia mtume haina kumtaja Ibrahim mwenyewe mustaqillan an alihi, hali ya kutengeka na ali zake. Yote yalokuja kama barakta ala ali Ibrahim, ha? Zote imekuja ala ali Ibrahim. Wa innama fiha kama sallaita ala ali Ibrahim. Wasababu isipokuwa fi sigha al-khamisa, fi sigha al-khamisa ipo kama barakta ala Ibrahima, ha? Kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, lakini nyingi katika hizi sigha hazina Ibrahima nafsihi. Wasababu fi dhalika anna ala ar-rajuli fi al-lughati al-arabiyya yatanawalu ar-rajula kama yatanawalu ghayrahu mimman yauluhu. Asema sababu katika hilo ni kwamba alu rajul, wale jamaa zake mtu katika lugha ya Kiarabu inamkusanya pia mtu mwenyewe. Akitajwa jamaa zake na yeye mwenyewe pia anaingia. Kama yatanawalu ghairahu mimman yauluhu, kama anavyoingia mwingine pia katika ambao wanawakusanya. Kwa mtu akitajwa jamaa zake na yeye mwenyewe pia anaingia. Kwa hizi sigha, matamshi haya yaliyotajwa kama barakta ala ali Ibrahima, na yeye mwenyewe Ibrahim pia anaingia ndani yake. Ndio maana wasababu fi dhalik anna ala ar-rajuli fi al-lughati al-arabiyya yatanawalu ar-rajula, inamkusanya huyo mtu mwenyewe. Wazi. Kama fi qawlihi ta'ala inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Sasa hii hapa inamkusanya Ibrahim mwenyewe. Wa qawlihi ta'ala illa ala Lutin najjaynahum bisahar, illa ala Lutin najjaynahum bisahar, ni kwamba Luti mwenyewe pia aliokolewa, sio? Kwa hiyo ikitajwa alu fulan na huyo fulani mwenyewe pia anaingia. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala ali abi Aufa, Allahumma salli ala ali abi Aufa, warehemu jamaa wa Abi Aufa. Huyo Abu Aufa mwenyewe pia anaingia katika hiyo ali. Wakadhalika lafdhu ahli albayt, vile vile tamshi hili la ahlul bait, kaqaulihi ta'ala rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, fa inna Ibrahima dakhilun fihim, Ibrahim pia anaingia katika ahlul bait. Shafahamu? Fa inna Ibrahima dakhilun fihim, Ibrahim pia ni mwenye kuingia katika hawa ahlul bait. Qala Sheikh al-Islam ولهذا جاء في أكثر الألفاظ كما صليت على آل إبراهيم وكما باركت على آل إبراهيم، وجاء في بعضها إبراهيم نفسه لأنه هو الأصل في الصلاة والزكاة.
Imekuja katika baadhi ya matamshi haya Ibrahim, kama katika hii ya tano, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Sasa pia imekuja Ibrahim nafsuhu liannahu huwa al-aslu katika kuombewa rehma na kuzidishiwa hiyo baraka. Wasairu ahli baitihi innama yahsulu dhalika tabaa, na wengineo waliobakia katika watu wa nyumbani kwake hawa wanapatikana kwa kufuatia huyu Ibrahim. Wajaa fi ba'dha dhikru hadha wa hadha tambihan ala hadhaini, imekuja katika baadhi ya matamshi yake kutajwa hili na hili, yani Ibrahim na ali Ibrahim, tambihan ala hadhaini, kwa kuelezea yote mawili. Thumma qala Sheikh rahimahullah, idha alimta dhalika faqad ishtahara at-tasaulu baina al-ulamai an wajhi at-tashbih. Ukishajua hayo, imetangaa kuulizana baina ya maulamaa kuhusu wajhi at-tashbih, nini njia ya kufananizwa fi qawlihi kama sallaita ila akhirih, nini wajhu at-tashbih baina Muhammad na Ibrahim? Lianna al-muqarrara anna al-mushabbaha duna al-mushabbah bihi, jambo linalothibitishwa ni kwamba mushabbah anakuwa ni dun, ni chini ya yule mushabbah bihi. Ukisema fulanun kal asadi, fulanun kal asad, Zaidun kal asad, umemfananisha Zaidi na simba. Ushafahamu? Sasa mushabbah ni nani? Ni Zaid. Mushabbah bihi ni simba. Sasa huyu simba ndo anakuwa ni shujaa zaidi kuliko huyu mushabbah Zaid. Ushanifahamu? Mfahamu hiyo? Ni katika balagha, katika masala ya balagha, almushabbah yakunu duna almushabbah bihi, hii ndiyo muqarrar. Walwaqi'u huna aksuhu, hapa ni kinyume cha hivyo. Idh inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam afdalu min Ibrahim, Mtume Muhammad ni afdal min Ibrahim wa min jamii al-anbiya, sio? Ndio hivyo? Sasa mbona hapa Muhammad amefananishwa na Ibrahim? Kama sallaita ala Ibrahim, mushabbah ni Muhammad, Ibrahim ndiyo mushabbah bihi. Na jambo muqarrar ni kwamba mushabbah anakuwa ni duna almushabbah bihi, ni chini yake. Sasa Nabii Muhammad ndiyo afdal kuliko Ibrahim. Mbona hapa amekuja Muhammad ni mushabbah, Ibrahim ndiyo mushabbah bihi? Mwanielewa au mwatoa macho tu? Ha? Mafhumu hadha? Nasema walwaqi'u huna aksuhu idh inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam afdalu min Ibrahim, wa qadiyatu kaunihi afdal an takuna as-salatu al-matluba afdala min kulli salatin hasalat au tahsulu. Kadhia ya kuwa yeye ni bora zaidi ni kuwa hiyo rehma inayoombwa iwe ni bora zaidi min kulli salatin hasalat au tahsul, kuliko rehma iliyopatikana au itakayopatikana. Sasa maulama wanajibu, wa ajaba alulama an dhalika biajwibatin kathira yaqul taraha fi alfathi waljala waqad balaghat nahwa 10 aqwal, majawabu yamefikia kauli 10 majawabu yake. Baadhuha ashaddu dhu'fan min ba'd, lakini baadhi yake ni dhaifu sana kuliko baadhi nyingine. Illa qawlan wahida, isipokuwa kauli moja, fa innahu qawiyun, hii kauli hii jawabu lake lina nguvu. Wastahsanahu Sheikhul Islam wa Ibn al-Qayyim, kauli hii ameiona nzuri Sheikhul Islam na Ibn al-Qayyim. Wa huwa qawlu man qala, ni kauli anayesema an ali Ibrahima fihim al-anbiya'u alladhina laysa fi ali Muhammadin mithlahum, Katika hawa Ali Ibrahim ndani yao kuna mitume ambao hakuna katika Ali Muhammad mfano wao. Tafahamu? Qawlu wa huwa qawlu man qala an ali Ibrahima fihimul anbiya'u alladhina laysa fi ali Muhammadin mithlahum. Kwa Ali Ibrahim kuna mitume ambao hawako katika Ali Muhammad kama wao. Fahimtu? فإذا طلب للنبي صلى الله عليه وسلم ولآله مثل ما لآل إبراهيم وآله وفيهم الأنبياء حصل لآل محمد من ذلك ما يليق بهم، فإنهم لا يبلغون مراتب الأنبياء. Akiombewa Mtume صلى الله عليه وسلم na jamaa zake mfano wa yalio kwa Ibrahim na jamaa zake, wafihimul anbiya, na katika jamaa wa Ibrahim kuna anbiya. Sasa hapo ndiyo hasala li ali Muhammadin min dhalika ma yaliqu bihim, itapatikana kwa ali Muhammad katika hayo yale yanayofanana na wao. Fa innahum la yablughuna maratibal anbiya, kwani jamaa wa Muhammad hawajafikia daraja za mitume. Watabqa ziyada allati lil anbiya wa fihim Ibrahimu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fayahsulu lahu min almaziyya ma la yahsulu lighairihi, itabakia ile ziada lilanbiya ya mitume ambao wafihim Ibrahim, katika hao mitume ni Ibrahim. Ziada hii kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa hapo ndio itapatikana kwa Muhammad daraja isiyopatikana kwa mwingine. Lakini Ibrahim amemzidi Muhammad kwa vile fihim fi ali Ibrahim anbiya kathirun, kuna mitume wengi. Fahimtu mafhumu hadha? قال ابن القيم وهذا أحسن من كل ما تقدم وأحسن منه، hii ni kauli nzuri kuliko waliotangulia. Wa ahsanu minhu an yuqal, na nzuri zaidi ni kusemwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ali Ibrahim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika ali Ibrahim. Bal huwa khairu ali Ibrahim, bali yeye ni bora wa ali Ibrahim, kama rawa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Qala Ibn Abbas Muhammadun min ali Ibrahim, wa hadha nas. Ibn Abbas radiyallahu anhuma asema Muhammad ni katika ali Ibrahim. Idha dakhala ghayruhu min al-anbiya'i alladhina hum min dhurriyyati Ibrahima fi alihi fadkhulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aula, ikiwa wanaingia wengine katika anbiya ambao ni katika kizazi cha Ibrahim, kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula. Fayakunu qawluna kama sallaita ala ali Ibrahim mutanawilan lissalati alayhi wa ala sairi nabiyyin min dhurriyyati Ibrahim. Kwa itakuwa ile tukisema kama sallaita ala Ibrahim pia inakusanya kumsalia mtume na pia kuwasalia mitume wote katika kizazi cha Ibrahim. Thumma qad amarana Allahu ta'ala an nusalli alayhi wa ala alihi khususan biqadri ma sallaina alayhi ma'a sairi ali Ibrahim umuman wa huwa fihim. Kisha Allah azza wa jalla ametuamrisha tumsalie yeye wa ala alihi khususan, kwa kiasi tunavyomsalia yeye pamoja na ali Ibrahim umuman, na yeye yuko ndani yao. Kwa hiyo itakuwa mtume ana mazia, ana daraja.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, na yeye yuko ndani yake pia mtume katika ali Ibrahim. ويحصل لآله من ذلك ما يليق بهم ويبقى الباقي كله له صلى الله عليه وآله وسلم. قال ابن عباس ولا ريب، أو ابن القيم، قال ابن القيم ولا ريب أن الصلاة الخاصة لآل إبراهيم ورسول الله صلى الله عليه وسلم ما هم أكملوا من الصلاة الحاصلة لهم دونهم. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba ile sala inayowahusu Ali Ibrahim na mtume wa Allah sallam yuko pamoja nao, sala hii ni akmalu, ni kamilifu zaidi, mina salati alhasilati lahum dunahum, kuliko sala ile inayowahusu wao bila kutajwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefahamu hapa? Wala raiba anna salata alkhassa li ali Ibrahim wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahum akmalu min as-salati alhasilati lahum dunahum, fayutlabu lahu min as-salati hadha al-amr al-azim alladhi huwa afdalu mimma li Ibrahima qat'an. Kwa hiyo hutakiwa kumsalia jambo hili ambalo kubwa, huwa afdalu mimma li Ibrahima qat'an. Hapa asema wayadharu hinaidhin faidatu tashbihi wa jaryuhu ala aslihi. Hapa itadhihiri faida ile tashbih na kupita kwake juu ya asli yake. Hapa tashbihi imepita juu ya asli yake. Wa anna almatluba lahu min as-salati bihadha al-lafzi a'zamu min almatlubi lahu bighairihi, linalotakiwa katika kumsalia mtume bilafdhi hii kwa lafdhi hili ni a'zamu min almatlubi lahu bighairihi. Fa innahu idha kana almatlubu bidduai innama huwa mithlu almushabbahi bihi, linalotakiwa kwa kumwombea ni kama mfano wa lile lililo katika huyu mushabbahi bihi. Walahu awfaru nasibin minhu, na mtume ana sehemu kubwa kuliko Nabii Ibrahim. Sara lahu min almushabbahi almatlubi akthara mimma li Ibrahima wa ghairihi. Hapo itakuwa katika ile mushabbah kunalotakiwa ni zaidi kuliko yaliyo kwa Ibrahim wa ghairihi, na asiye kwa Ibrahim. Wandhafa ila dhalik, na itazidi kwenye hilo, mimma lahu min almushabbahi bihi min alhissati allati lam tahsul lighairihi, hupatikana katika ile sehemu ambayo haikupatikana kwa mwingine. Fadhahara bihadha min fadlihi wa sharafihi ala Ibrahim, hapo itadhihiri fadla zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake kuliko Ibrahim. Wa ala kulli min alihi wa fihimun nabiyun, na kwa wote katika ali Ibrahim na katika wao ni mitume. Ma huwa laiqu bihi. Wasarat hadhihi salatu dalatan ala hadha at-tafdhil wa tabi'atan lahu, itakuwa sala hii imefahamisha fadla hizo zilizo kwa Mtume saa sallam na zenye kufuatia na ni yenye kufuatia fadla hizo. Wa hiya min mujibatihi wa muqtadayatihi, hii ni katika mujibati ya fadla zake wa muqtadayati hadha alfadl. Fasallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman kathira wajazahu anna afdala ma jaza nabiyan an ummatihi. ثم ختم فقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.